Mzee mmoja mwenye umri wa miaka 55 anayeishi na ulemavu kutoka sehemu ya Jilore, kaunti ya Kilifi, ambaye amekuwa kitandani kwa muda wa miaka 16, naye alikuwa na furaha baada ya kuzawadiwa kiti cha magurudumu na Msamaria Mwema. Kitsao Kiponda, baba wa watoto 10, alikuwa hana uwezo wa kutembea kwa muda huo wote baada ya kuhusika kwenye ajali mnamo mwaka 2013. Karisa Mleo ambaye ni Msamaria Mwema ndiye aliyempa zawadi hiyo ya Krismasi.
Hapo zamani tunafanya kumtoa ndani ya nyumba, unamuosha, unarauka usubuhi, umusafishe, umalize ule mguu ule unauona umekuja ukashikiliwa, kama ukakatiliwe, lakini ho ukakatiliwa, nikafanya kubambanya, nikautia hivi, nikautia hivi, hasimuona unafanya hivi. Sasa mimi nimetoka pahali kwa gumu sana, lakini nikafikiria mimi ninaye hivyo sasa, yeye ni bwanangu, sitaweza kumwacha kabisa, ninaye.
Nilipata habari kwamba mwenzetu aliumia miaka mingi iliyopita, na yeye kuona hata barabara ilikuwa ni historia kwake. So nikachukua jukumu hili siku ya leo kuamua kusherehekea na yeye Krismasi, nimletee zawadi ya gari hili aweze kutembea, kusaidiwa ama kujipeleka, kujiendesha mwenyewe.
Na mtazamaji, kwengineko.